Ebana, siku zote unaambiwa mziki mzuri ni kitu ambacho huwezi ukakizuia kwa namna moja ama nyingine, na mziki mzuri siku zote umekuwa ni kitu ambacho hakijifichi kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa hichi ambacho kinazidi kuhappen kwa upande wa Harmonize, pengine nyota yake inazidi kung'ara, lakini pia hii inaonyesha the way ambavyo anazidi kutengeneza kazi kali ambazo zimekuwa zinapata mapokezi mpaka nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. E bana, kunayo story moja kubwa ambayo inazidi ku break the internet this time around. Ni moja kati ya clip ambayo pia imeweza kupata mapokezi makubwa kwenye social network tofauti tofauti, kutoka kwa mchezaji mkubwa wa football duniani akiwa anacheza nyimbo ya AMELOWA ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, moja kati ya kibao ambacho kinazidi kusumbua sana most especially kwenye pande tofauti tofauti za kuuza muziki, nikizungumzia digital platform, lakini pia kwenye TikTok ni wakati ya ngoma ambayo imekuwa inachezwa sana. Ngoma ya AMELOWA imekaa namba 3 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Imepata zaidi ya viewers milioni 2.700 katika mtandao wa YouTube kwa kumaliza wiki mbili katika mtandao huo, lakini likes zaidi ya 43,000 pia zimeidondokea ngoma hii ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ambayo ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.500, huku comments zaidi ya 3,100 pia zikiwa zimeidondokea ngoma hii ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. E bana, sasa kikubwa ambacho kinazidi kutrend na nikusogeze nacho, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kama utashajiunga na sisi na zile information zote kama ambazo una deserve kuzipata kutokea hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Naomba usisahau kuniweka comment yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Nipende kutoa shout kwa netu kutokana na mipaka ya 254 Kenya. Mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia, lakini watu kutokana na mipaka ya 245 Bongo Tanzania mnatupenda na sisi tunawapenda pia, bila kuwasahau wanetu kutokea mipaka ya 256 Uganda. Bana nge mmekuwa ni wana ambao mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia, tuna appreciate ile love ambayo mnakuwa mnatuonesha. As I told you before and first ndio kwa energetic na motivated wa job na kukuletea ile ma entertainment yote makali ambayo mko na deserve kuyapata kutokea tinga namba 1, nazungumzia Elly Media. Bana, kunazo tetesi na vipande tofauti tofauti vya video ambavyo vinasambaa kwenye mitandao ya kijamii vikumuonesha mchezaji Cristiano RONALDO, mchezaji ambaye ametokea Portugal. Ni moja kati ya wachezaji wakubwa, tunaweza tukasema ni football mogul kutokea hapa ndani ya mipaka ya 245, I mean kutokea Portugal. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana ushawishi mkubwa, lakini kuna hiyo clip ambayo inasambaa ikimuonesha yeye anacheza wimbo wa msanii Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, wimbo wa AMELOWA. Hii si mara ya kwanza kwa familia ya RONALDO kuonekana wakizipenda nyimbo za Harmonize. Tunakumbuka it was March 2022 alionekana dada wa damu wa Cristiano RONALDO akicheza wimbo wa Happy Birthday wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo. This time around kijana ambaye alizaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1985, RONALDO ambaye amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Funchal Madeira huko Portugal, Ureno, anaonekana akicheza wimbo wa AMELOWA na ni kijana mwenye urefu wa mita 1.87 na ambazo ni takriban futi 6.2. Kwa sasa anachezea klabu kubwa duniani ambayo inafahamika kama Manchester United, moja kati ya klabu ambayo ilianzishwa mwaka 1878, ikiwa inafahamika kama Newton Heath LYR Football Club, lakini ilivyofika mwaka 1902 ikawa imefahamika kama Manchester United FC ikiwa inakichapa katika uwanja wake wa Old Trafford, uwanja wenye uwezo wa kubeba takriban watazamaji 74,310. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba RONALDO ni mwaka tatu ambao amepata nafasi ya kuweza kuchezea club tofauti tofauti. Tunakumbuka mwaka 2003 alichezea Ureno, lakini pia mwaka 2004 alichezea Ureno under 23. Mwaka 2001 pia aliwahi kuchezea Ureno under 15. Lakini tunafahamu kabisa kwamba mchezaji huyu Cristiano RONALDO toka mwaka 2002 alikuwa akichezea klabu ya Sporting CP. Ilivyofika mwaka 2003 akawa amechezea pia, alianzia Sporting CPB akaingia Sporting CP, lakini mwaka 2003 mpaka 2009 aliingia Manchester United. Mwaka 2009 mpaka mwaka 2018 alichezea timu ya Real Madrid ambayo inapatikana huko Hispania. Lakini pia mwaka 2018 mpaka 2021 RONALDO alianza kukichapa katika klabu ya Juventus ambayo inapatikana kule Italy. Mwaka 2021 akarejea tena katika klabu ambayo ilimkuza klabu ya Manchester United. I think you already know what it is. Shout out nyingi ziende kwa mnyama mkali Rajabu Abdulkaal, kijana ambaye limeguka kutoka katika lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kwa hatua kubwa ambayo amekuwa akiipiga, the way ambavyo amekuwa akipata support kutoka kwa watu tofauti tofauti, the way ambavyo muziki wake umekuwa ukipata mapokezi makubwa nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, the way ambavyo amekuwa akipata mapokezi kwenye muziki wake. So let us all see tuone kitu kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kama utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako comment section. Kumbuka pia like na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma.